Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka niwape elimu kama ilivyokuwa kawaida yangu kuwapa watu elimu juu ya majini wazuri, majini wa kheri ambao wanaoweza kumwezesha mwanadamu kuweza kuwa ni mtu mwenye karama ama ni mtu mwenye uwezo ama ni mtu mwenye nguvu katika maisha yake. Na nguvu ziko za aina mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzihitaji, kwa sababu kuna karama katika uongozi, kuna karama katika biashara, kuna karama katika kukubalika na watu, kuna karama za aina mbalimbali ambayo mtu anaweza akazipata kutokana na kumiliki majini. Sasa watu wengi sana wanakuwa wananiuliza wanawezaje kumiliki majini au wanawezaje kuwaona majini na kuweza kutumia nguvu zao, au wanawezaje kutumia nguvu za majini kuwawezesha katika maisha yao. Na nikaona ni busara kama ilivyo kawaida yangu kuwapa watu elimu, kuandaa vipindi maalum ambao vitakuwa vikiwaelimisha watu na kuwapa mwongozo namna gani wanaweza kufanya wao wenyewe huko aliko katika nchi zao au katika sehemu zozote zile, namna gani, kwa sababu itambulike kwamba majini ni viumbe na majini ni viumbe ambavyo vipo na viumbe hivi vipo kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wanadamu. Lakini majini pia nitoe elimu kwamba majini wako wazuri na wako wabaya, na kwenye majini mabaya nitakuja kutoa elimu namna ya kuweza kuepukana nao, lakini leo nitakupa elimu namna gani unaweza kumiliki jini aliyokuwa mzuri. Na nimesema kabisa miongoni mwa majini waliokuwa mazuri ni mtawala wa masharifu. Ina maana ninaposema sharifu yuko Sharifu mwenyewe Sultani Suleiman bin Daudi, ninaposema majini wa sharifu yuko Subiani, yuko Sultani, yuko Jabari. Hayo yote ni miongoni mwa majini mazuri na yako mengi sana. Lakini majini hawa kuna mtu namna anavyoweza kufanya na akaweza kuwamiliki, kwa sababu itambulike namna ya kuweza kumiliki jini ni lazima utoe kitu kinachoitwa chano. Chano ni sadaka maalum ambazo hizo ukiziandaa hata ikiwa ni nyumbani kwako wewe mwenyewe, ukiweza kuziandaa chano hizo na ukifuata muongozo ninaokupa, ni wazi kabisa utaweza kuonana na jini uso kwa macho na utaweza kumweleza iliyokuwa shida yako, naye ataweza kukutatulia ama kukusaidia. Itambulike wazi kwamba mtu yoyote anayetaka kuonana na jini ama anaotaka kupata nguvu za majini na kuzitumia ni lazima aweze kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, kama ni mtu ambaye yuko karibu na bahari, anaweza kwenda baharini. Kwa hatua ya kwanza akaenda baharini, akachukua akanunua vitambaa vyeupe, akaenda baharini, kimoja akajifunga chini, kingine akajifunika juu, akaingia baharini kama mtu anayeoga baharini. Akishamaliza kuoga baharini, kabla hajatoka kule baharini, ina maana anatia nia yake anayoomba. Ina maana kwanza lazima ajue anamtaka jini wa aina gani, kama nilivyotoa elimu kwamba kuna masharifu, kuna maruhani, kuna majini wa aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amekwenda baharini akaweza kuoga, lazima atie nia kwamba nanuia nimekuja baharini leo, shida yangu nataka nipate kiumbe ambacho kiweze kunisaidia kwenye biashara zangu, kwenye elimu yangu, kwenye kazi zangu ninazozifanya, ama nataka nipate jini atakayenipa nguvu kwenye mambo ya kibiashara, katika mambo ya masomo, katika mambo ya tiba, katika mambo ya aina mbalimbali kadri unavyokuwa unahitaji. Kipindi hicho uko baharini na una zile nguo zako nyeupe uliojifunga chini na nyingine umejifunika juu. Ukishamaliza kunuia hivyo, utazama ndani ya maji, utachota mchanga hapo uko chini baharini, utachota mchanga kisha utaibuka nao. Mchanga ule ni lazima uchote mkono wako wa kulia na wa kushoto. Unatoka nje, mchanga ule unautenganisha, usiweze kuuchanganya, ujue kwamba huu ni wa kushoto na huu ni wa kulia. Ukishamaliza hapo, utaweza kutoa zile nguo zako, utazikamua vizuri kisha utazianika, lakini utatakiwa kupiga hatua 14 kuelekea baharini, kisha utakwenda kuchota maji ya kwenye bahari. Baada ya kuchukua vitu hivyo, utarudi nyumbani kwako. Ukisharudi nyumbani kwako, ni lazima ukifika kwenye mida ya saa mbili, saa mbili kamili ya usiku, utakachokifanya ni kuchukua mchanga wa nyumba ile unaokaa, unaotaka huyo jini aweze kuja hapo kwako. Utachukua pembe zote nne, utachanganya na ule mchanga ambao uliotoka nao baharini. Pembe za nyumba za mbele utachukua mchanga uliochukua wa mkono wa kulia ndio utakaochanganya katika pembe zako za nyumba za mbele. Ukishachanganya utakuja tena mkono wa kushoto ambao ndio kulikuwa na mchanga kutoka nao baharini, utazichanganya na pembe za nyumba ya nyuma, yani ambako ni nyuma ya nyumba yako ulikochukua ule mchanga, pembe na pembe utachanganya na mkono wa kushoto. Baada ya kuchanganya hivyo, utachukua kitambaa cheupe. Ukishachukua kitambaa cheupe, utafunga ule mchanga wa nyumba ya mbele ambao na mchanga wa baharini uliouchota kwa mkono wa kulia, utavifunga vifundo viwili, na ule mchanga wa nyuma ya nyumba yako ambao ulichanganya na mchanga wa kushoto uliotoka nao baharini utafunga vizuri, kisha utaviweka katika pembe za nyumba, ambao mkono wa kulia utaweka mbele ya nyumba yako, mkono wa kushoto ambao ulichanganya na mchanga wa baharini na mchanga uliochota nyuma ya nyumba utaweka nyuma ya nyumba yako. Baada ya hapo utayachukua yale maji kwenye mida ya saa 6 kamili. Hiyo kazi ya kufunga hiyo michanga utaifanya saa 2, lakini itakapofika saa 6 ya usiku utachukua yale maji uliyotoka nayo baharini, utakwenda kuoga katika bafu lako unaloogea. Kama ni mtu unaogea chooni, utaogea chooni. Kama ni mtu unaogea bafuni, utaogea bafuni. Ukishaoga mchanga wako utarudi pale ukiwa uko vizuri, lakini kwenye kuoga unanuia.
Katika manuizi unaweza kunuia tu, natia nia, nasafisha mwili wangu ili niweze kuonana na kiumbe cha mfalme wa majini ambao ni Sharifu, mfalme wa kitawala wa kisharifu, ili uweze kunisaidia katika mambo yangu. Ukishafanya hivyo, utarudi kati kati ya kitanda chako, utaweza kuvaa zile nguo zako ulizozikamua baharini ulizoingia nazo, utaweza kuzivaa vile vile, ile ya chini utaipitisha chini na ile ya juu utajifunika, alafu utawasha udi zipatazo 7, udi zozote tu, bora ziwe ni udi za kijiti. Ukishafanya hivyo, katika mida ya saa 6 utakaa kuanzia saa 6 uko pale juu ya kitanda kwa muda wa nusu saa tu, wakati ukimuita yule jini. Unamuita kwa maneno yako, unaweza kumuita kama mtu unaita kitu cha kawaida, lakini utanuia kimoyomoyo, hautatoa sauti. Utasema nakuita mfalme wa kisharifu ambao nakuhitaji utoke baharini uje kwangu, uje kunisikiliza shida yangu, uje unisikilize na kunisaidia. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 kwa nusu saa. Ina maana siku ya kwanza utafanya hivyo, kama hautapata hata kuwa amefika, utafanya siku ya pili na siku ya tatu. Naamini ndani ya hizo siku tatu utakazokuwa umezifanya, wengine wanapata bahati ya kutokewa na mfalme wa kimajini siku ile ile ya kwanza, na wengine wanatokewa siku ya pili, lakini haitapita siku 3 bila ya kuwa umepata matokeo kama utafuata hatua hizo nilizokuelekeza. Ukishafanya hivyo, yule jini atakapokuja ni lazima utulize moyo wako, lazima utulize akili yako ili uweze kuwakilisha yale yaliyo maombi yako uliofanya ukamuitia jini huyo. Kwanza usimuogope, kwa sababu hata kuja kwa vitisho, hata kuja kwa vishindo, atatokea mbele yako. Kutatokea kiumbe ambacho kimevaa mavazi meupe, kutatokea kiumbe ambacho kina nywele nyingi, kitatokea kiumbe ambacho kina ndevu nyingi, na kitakupa salamu. Kikikupa salamu utaitikia. Ukishaitikia basi utawakilisha lililo ombi lako, utawakilisha yaliyo matarajio yako ambayo uliokuwa unaomba kwako. Kama ni mfanyabiashara, utawakilisha ombi lako la kibiashara kadri vile unavyolihitaji. Kama ni mtu ulikwenda kumuita jini huyo ili akupatie mali, utaomba kile ambacho unakiona ni mali kwako ili aweze kukupatia. Lakini kama ni mganga, ulifanya hivi ili upate karama ya uganga, ili upate kutibia watu wafanikiwe, ili upate kuelekezwa vitu vya aina mbalimbali, ili uweze kupewa vitu vya aina mbalimbali vitakavyokusaidia kwenye uganga, pia unaweza ukawasilisha maombi yako. Na miongoni mwa vitu unavyoweza kupewa na jini huyu, unaweza ukapewa pete, unaweza ukapewa vitu vya aina mbalimbali kadri utakavyokuwa umewasilisha maombi yako kwa huyo jini. Lakini utakapokuwa unaelekezwa vitu na huyo jini, ni lazima uwe na kalamu na karatasi ili uandike. Miongoni mwa vitu ambavyo unavyoweza kuelekezwa na huyo jini pia ni vizuri ukavijua. Unaweza ukaelekezwa karama kama unahitaji karama kwamba utasaidiwa, lakini kuna vitu na wewe utaelekezwa, na naamini utakuwa umetuliza akili yako, utapata maelekezo mazuri kutoka kwa huyo jini uliomuita. Kama utakuwa umefuata hatua hizo nilizokuelekeza, na mimi naamini kabisa utaweza kumuona kiumbe hicho na kitaweza kukutokea na utaweza kuwakilisha yaliyo matatizo yako, maombi yako. Na hii wamefanya watu wengi sana na wameweza kupata msaada mkubwa sana na wameweza kutoka kwenye changamoto ambazo zilizowasumbua sana na kuhangaika kwa waganga mbalimbali, lakini kwa njia hii wakaweza kufanikiwa. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeweza kufuata hatua ya kutosha. Lakini kama utakuwa umesahau hizi process za kufuata, ni vizuri ukachukua namba yangu ya simu wakati ukifanya hayo nikawa ninakuongoza ili uweze kwenda bila ya kukosea, kwa sababu utakapokosea hatua hizi nilizokuelekeza kuanzia kule baharini mpaka nyumbani kwako hautaweza kupata matokeo. Naamini nitakuwa nimekuongoza vya kutosha. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, lakini unaweza kuchukua namba yangu ya simu kwa ajili ya maelekezo, maswali ama kupata jambo lolote kwa ufafanuzi kama unataka upate ufafanuzi. Namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo ni kuombe uendelee kuwa na mimi na nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata mafunzo mengi na mengi, upate faida kubwa kupitia chaneli hii. Asante kwa kutenga muda wako na kunifuata.